Zangu wa Arusha, kazi hii tumeifanya kwa moyo mgumu sana, tukitambua kwamba kaskazini ni eneo ambalo upinzani uliimarika mapema katika nchi yetu. Tulipoanza ziara hii, tulijua kaskazini, mikoa ya kaskazini yenye mikoa ya Arusha, Manyara, Tanga na Kilimanjaro, tulijua upinzani wa nguvu na wananchi wako tayari zaidi mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Tumekwenda kwenye ziara, tumewashangaa sana, tukajikuta tulikuwa tunaelewa kitu tofauti na uhalisia tulioukuta. Wananchi wa mkoa wa Manyara wako tayari kuliko Arusha. Ni jambo la kutia moyo sana. Tumekwenda Tanga, kuna majimbo 12 ya uchaguzi. Wananchi wa Tanga wako tayari kuliko Kilimanjaro. Kanda hii ina majimbo 35. Wananiambia, mwenyekiti, jipangeni, wananchi wako tayari. Hii sio tena kusema ni swala la Arusha mjini, ni swala lazima la nchi nzima. Na ndio sababu tukitoka kanda yenu tunakwenda kuliamsha katika kanda nyingine. Hatutapumzika, tunawapa hiyo ahadi mpaka uchaguzi ufike, tuwapeleke mapumziko ya lazima haya majamaa ya CCM. Peoples. Kinachotia moyo wananchi kote, makabila yote, ya dini zote wako tayari kwa mabadiliko haraka sana. Ndugu zangu, kitu kimoja ambacho kinafanana kote tulikokwenda ni kilio cha wananchi kuhusu maskini. Kila tulikokwenda hakuna mahali tumekuta watu wana nyuso za furaha. Watanzania wamesahau kuwa na furaha. Kila mahali wanalalamika. Sana sana tunachokutana nacho kila siku ni watu wa CCM kujaribu kuzuia viwanja visitumike eti kwa sababu tunajenga Chadema. Ushamba. Katika karne hii ya 21 unazuia kiwanja cha mpira kisitumike na chama cha siasa, wakati wanaokuja kwenye uwanja ni watoto wa Kitanzania, ni wadada wa Kitanzania, ni vijana wa Kitanzania ambao utawaomba wakupe kura, unawanyima uwanja wa kufanya mkutano. Mtawapa kura hawa watu hawa? Ndugu zangu, nimewaambia wananchi kote nilikopita, siasa ni maisha. Na jambo hili napenda nisisitize kwenu wadada wa baba na wakaka wa Murieti. Siasa ni maisha yetu, ambayo kwa muda mrefu sana tumeruhusu watawala wa nchi wacheze na maisha yetu. Tumeruhusu watawala wa nchi hii wacheze na maisha ya watoto wetu, vijana wetu na kesho ya taifa letu. Watanzania tumekuwa wapole sana mpaka tumekuwa wajinga. Hata kuja mtu mwingine kuwaamsha watu wa Arusha, watu wa Tanga, watu wa Kigoma, Mtwara na Lindi, kuambia kwamba Tanzania inahitaji mabadiliko ya uongozi. Miaka 60 ambayo tumekaa chini ya Chama cha Mapinduzi, hawa wenzetu hawana sensitivity kabisa kabisa na hali halisi ya maisha ya Tanzania, kwa sababu wenzetu hawa walioko serikalini wako peponi. Nimewaambia jeshi la polisi, hii kazi tunaoifanya inawahusu Watanzania wote wenye akili timamu walioko hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nawaambia ndugu zangu, polisi, walimu, watumishi wa umma, wamama wote, wakaka wote, wanajeshi wetu, usalama wa taifa. Kama tunataka usalama wa taifa hili uwe endelevu, lazima kutafuta solution kukabiliana na wimbi la vijana wengi ambao kila siku wanaongezeka mtaani, hawana ajira, hawana kipato cha uhakika. Usalama wa nchi uko mikononi mwa ufumbuzi wa kiuchumi katika kuibadilisha Tanzania. Na haya majamaa yaliyoko ofisini leo hayana uwezo huo. Ndio sababu nakuta mkuu wa mkoa kuna shida ya shule, kuna shida ya wakulima na wafugaji, Kuna matatizo ya barabara. Mkuu wa mkoa kila siku anataka kufanya show za mashindano, anaenda kuua watoto wetu. Yaani mkuu wa mkoa badala ya kusimamia masuala ya msingi yanayoweza kujenga ajira kwa vijana, unakwenda kufanya mashindano ya pikipiki ambazo sio pikipiki za mashindano.